Gani sasa zoezi hili ambalo umepewa baraka na wazee?
Kwanza napenda kuwashukuru wana Morogoro, napenda kumshukuru mzee wangu, chifu wangu Kingalu kwa kunifanyia haya matambiko, kwa sababu ya kuniwaga kwa ajili ya mechi yangu ya tarehe 26 pale Leaders Club. Nashukuru, na kwangu mimi ni kitu kizuri ambacho kinanifanya niamini mkoa wangu upo na mimi katika pambano langu la tarehe 26.
Dennis Nkane unampa salamu gani kwa
Nadhani huko alipo atakuwa kafuatilizia kwa sababu Azam alikuwepo TV live. Kwa hiyo mimi tu ninachotaka kumwambia Nkane kasha kanyaga, mimi nishaagwa, na nataka nimwambie kwamba hata Dar es Salaam aliposemea yeye kwao, mimi pia nina ufalme huko kwa sababu chifu wangu ni kwake huko. Kwa hiyo ni mfalme wa huko, kabila la Kiluguru, hata Dar tunaweza tukaongoza. Kwa hiyo akae tayari afanye mazoezi ya kutosha, mimi nishaagwa. Na yeye alikuwa anasema sijui ana mizimu sijui nini nini, mizimu si ndo tunaifuga. Kwa hiyo akae tayari kwa ajili ya hilo pambano.
maandalizi yako ya pambano yakoje?
Mimi maandalizi yangu yapo vizuri mpaka sasa hivi kwa asilimia 80, nabaki asilimia 20 ambazo za kufika ulingoni. Mwalimu wangu ananitrain vizuri na anatrain vizuri kwa sababu ya huo mchezo. Sina sababu ya kwenda kuwaangusha na Morogoro na machifu hapa walioniaga. Naamini nitapata matokeo mazuri katika huo mpambano, nitaenda kushinda.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Chief Kingalu wa 15 Mwandabanzi wa pili. Tukio hili tumelifanya sio tukio la kimasiara fulani. Hili ni tukio la kumsimika mtu nguvu, uwezo, sababu zote za ambazo yeye anatakiwa ende akasimame nacho. Chochote tu. Chochote tu. Kwa hiyo tumefanya haya, ni mila na desturi hii ya sisi Waluguru, na hatuwezi kumwacha mdogo wetu au mwanetu au mjukuu wetu.
Kumnywesha macho mdogo wetu
Mimi ni yeyote hapa ananiita mimi ni babu. Japokuwa umri wangu na wajukuu wadogo ambaye sina mjukuu wa miaka 10, lakini kiuhalisia kutokana na mila na desturi za kwetu, mimi ni babu, mimi ni mjomba.
wa watoto wakati wa milima yote hii
Yoyote, hata kama mtu katoka Uziguani, katoka Songea, katoka labda Mwanza, katoka Shinyanga, iwe Msukuma, iwe Mnyamwezi, akifika hapa Morogoro kaingia anga nyingine. Hii ni anga ya Waluguru, mkoa wa Morogoro mwenyewe ni Chief Kingalu. Na makabila mengine yote yaliokuwepo ni makabila sehemu ambayo ni sehemu ya mabaraza la Chief Kingalu. Kwa hiyo yoyote alikuwepo hapa, mimi ni babu yake, mimi ni mjomba wake. Mapolisi, mkuu wa mkoa, RC, wote mimi ni kiongozi wa mila ya mkoa, na ndio maana hata marais wakija hapa wanamhitaji Kingalu awepo. Kwa maana ni maombi tu, na ni maombi ya kila aina, maombi ya kuombea hali ya hewa, jua na mvua isiwepo wakati viongozi wakuu wapo kwenye mamlaka hayo. Lakini pia mambo kama haya tunafanya hapa leo. Lakini pia uchaguzi pia na wenyewe tunauombea. Tumezungumza hapa, tunauombea uchaguzi huu wa Oktoba, haya mambo yaende salama usalimini. Haya tunayosikia humo makelele na mavuguvugu na kwenye maruninga humo, kwenye mitandao ya kijamii, hayo sisi hatuyahusu, hayatuhusu. Yanayotuhusu sisi ni yale ya kijamii na kuombea amani nchi hii, kuombea amani watu wake, watu watazamane vizuri, kusiwe na jazba, wasinuniane, wasikasirikiane, maana wanaponuna nchi nayo itanuna, viongozi tutakuwa ikitokea dharuba hapa, mamlaka za kifalme hizi, serikali ilikuwa tahanani, hakuna yani mama anamkimbia mwanaye.
nuniane, maana wanaponuna na nchi itanuna.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuweke tahadhari sana visiwepo hivi vitu, na venyewe huwa vinafanyika kwenye tambiko. Laiti serikali ingelikuwa inafuatilia haya mambo, mambo haya ilikuwa tuyafanye mapema ili kuzuia hii harakati ambazo zinazitokea sasa hivi. Tunaona, maana sio vitu vya kuficha, tunaona kwenye runinga, kwenye simu zetu tunaona, kwenye mataarifa ya habari na ma TV hatuyaoni sana, lakini tunaona sana haya mambo, tunayalani vikali kabisa kabisa. Rais Samia aweze kuhudumu katika kipindi chake cha pili kuanzia Oktoba hiyo, aweze kuhudumu vizuri salama salimini.